We, ladies and gentlemen, mambo imeweza kuchimbuka. We, wakati ambapo Betty Bayo aliaga, Uhuru Kenyatta alidonate 1 million pesa ambayo alisema ni ya matanga ya Betty. We, sasa Kanyari, kumbuka after that siku ya mazishi Uhuru Kenyatta alisema atasomesha watoto mpaka wamalize shule. Hiyo international school inaitwa Crookwood International School. We, sasa saa hii watoto walikuwa UK, walikuwa kwa beshte ya Betty Bayo ambaye anaitwa Shiro Stewart. Sasa guys, iko hivi. Lakini guys, hii kitu ya mtu akikufa, watu wanakuja kwa matanga, wanaanza kusema oh, nitafanyia watoto hivi, nitafanyia. Mimi sionangi ikisound vizuri. Juu majority of them unapatanga ni wale wanadanganya. Sasa watoto walikuwa UK. Watoto walikuwa wamelipiwa na Kanyari, lakini watu walikuwa wanasema ati sijui ni Bonfire and Ventures ndio walikuwa wamepeleka hao watoto huko, lakini ni uongo. Kanyari alilipa tiketi ya to and from na pesa ya pocket akawapea. Wale watoto walipofika kule wakaenda sijui inajiita whatever insurance, wakapewa 100K juu mama yao alikufa. Sio life insurance, sijui inajiita aje. Sasa saa hii Kanyari, sijui kama mmeona post yake ya X. Kanyari ni kama they were in a certain conversation na Uhuru, na Uhuru akaruka kipetro kiyesu vile alisema. We ameuliza Kanyari anaweza lipa aje school fees na yeye ako hai, si eti amekufa, na pia Tasha ako hai, eh? Nakumbuka Kanyari alifanya makosa kubwa sana kulipia wale watoto waende wakavisit nani? Shiru Stuart. Juu pesa yenye, kumbukeni kuna ile pesa yenye ilichangwa. I'm very sure hata mliona Kindiki Kithure alikuja mpaka kwa mazishi. Pale kwa ule uwanja alikuja mpaka hapo kwa mazishi. Akapeana half a million na akasema alikuwa ametumwa na Mr. President Honorable William Ruto half a million. Hizo zikakuja 1 million na zikafunguliwa kitu inaitwa trust fund account ya watoto, na hizo pesa zikasemekana sio za school fees, ni pesa na ambazo watoto wakitaka kwenda mahali watakuwa wanaenda nazo. So watu walijitokeza hiyo siku wakasema vile watakuwa wanachanga, vile wataweka pesa hapo kwa hiyo trust fund account. Hiyo trust fund account it was under Tash kwa sababu for the time being, na hata vile Betty alikuwa hai, yeye ndio alikuwa anakaa na watoto. So hiyo pesa 1 million watu wako 100% sure iko kwa trust fund account ya watoto, bado hakuna hata shilingi imeguzwa up to now, till to date. Sasa Kanyari ameenda kupost kwa nini yake akisema ni kama alichezwa na Uhuru Kenyatta Muigai. Oh my gosh. Anasema ati huyo Uhuru amesema hakuna vile anaweza lipia watoto school fees baba yao akiwa hai. Na yeye Kanyari anasema kama sio hivyo angemwambia kitambo juu pesa zenye already alitumia. Alisema alitumia almost half a million za watoto ticket to and from, alafu juu hao watoto walitoka Kenya peke yao wakiwa wawili, lazima wangetafutiwa mtu hapo kwa ndege, mtu mwenye ambaye atawaguide, atawaambia hivi, wakifika wataonyeshwa mmefika, sasa shukeni. Sasa hapo wakishuka watapandishwa tena, wataenda tena na hiyo ndege mpaka UK, sorry, UK mahali watapata Shiru Stuart akiwa amewagoja. So hizo pesa zilikuwa almost half a million. Sasa Kanyari anasema kama alikuwa anajua huyu Uhuru Kenyatta Muigai anamchezea, hangelipia au watoto waende UK, wangekaa hapa Kenya, awapelekange hapa within. We? Sasa sijui kama wewe mtazamaji wa The Ivano TV maoni yako ni gani? Je, Uhuru Muigai Kenyatta anapaswa kulipa hiyo school fees mpaka watoto wamalize shule kama vile alivyoshuhudia, kama vile alivyosema kwa umati wa watu, ama ni Kanyari anapaswa kuendelea kulipia watoto wake school fees vile alikuwa anawalipia? Oh my gosh, mambo ni mengi, masaa ndio machache guys. Niliwaambia watu wengine wanakuanga waongo sana kwa mazishi. Utaona mtu mama amekufa, mtu anakuja hapo anasema nitawanunulia nguo, nitawanunulia shamba, nitawapeleka Mombasa, nitawapeleka Dubai, nitawafanyia hii, nitawafanyia hii. Na the moment hiyo mazishi inaisha, hiyo kitu inaisha hivyo completely. Mara kuna watu wanasema hawa watoto wanafaa kukaa na Shiru Stuart, na yeye Shiru Stuart anasema yeye hawezi manage kukaa na watoto juu ya bwana yake. Anaweza, anasema yes anaweza, lakini due to some unavoidable reason unfortunately for now she can't. Kumbuka hata wale watoto wakipewa family members wenye wako hapa Kenya ambao ni ma-uncles na ma-aunties, maybe they are not capable of kulipa hiyo school fees ya huko. Aya, pia hawa watoto wakikaa na Tash, Kanyari ni kama atasikia uzito wa kulipia hao watoto. Sasa sijui Kanyari pesa alichukua ile nyumba yenye alikuwa anasema ni ya 90 million ama pesa amepeleka wapi? Oh my gosh, mambo ni mengi, masaa ndio machache we. Sasa hao watoto bado wako UK, lakini shule zinafunguliwa. Shule zikifunguliwa, hao watoto watakuwa aje? Will Tash go back to US aache watoto peke yake? Will Kanyari take the kids? Na mnajua watu hawataki Kanyari akichukua watoto. Will Betty Bayo's mother take the kids? And na maybe she's not in a position to pay, to cater for some bills for the kids. Like, oh my God. Ule brother wa Betty Bayo alikuja hapa kwa mitandao akilia, akipewa hao watoto, will he be able to cater for all that bills? Je, nyinyi kama watazamaji wa The Ivano TV mlisikia Kanyari akisema akichukua hao watoto atawabaia nyumba ya 90 million, ataweka ule mtoto mwingine wake hapo, ule msichana ule wa Madam Caro, watoto atawaandikia mfanyikazi na watakuwa wanakaa hapo. Kama ni Tasha anataka kukuja kuona watoto, she will, sorry, he will be allowed to come and say hi to the kids. Kama ni mama ya Betty Bayo, she will be allowed. Kama ni family members wa Betty Bayo, they will be allowed. But my question is, huyu Kanyari akichukua watoto, what about Tash? Vitu zile za Betty Bayo zenye alikuwa ameinvestia hao watoto wake zitapotea hivyo ama atapewa? Because mama ya Betty Bayo yeye ndio anaweza kuwa tuna access ya vitu za Betty Bayo, lakini ako mbali na hawezi fika huku Kenya. Kumbuka ID ndio kila kitu yote, lakini iko na huyu mzungu. Kumbuka title deeds ndio kila kitu, lakini iko na huyu mzungu. Death certificate ndio kila kitu, lakini iko na huyu mzungu. Makosa kubwa yenye Betty Bayo alifanya, alieka huyu jamaa kama next of kin. Yaani alitrust huyu jamaa to the point of ya kumchukulia loan, akanunua mpaka malori, sahii zinamletea pesa mingi sana zinafanya huko US. Ange, guys, wacheni niwaambie, from today henceforth, wekanga mama yako Ama watoto wako ama brother ama sistako as next of kin. Afadhali vitu zako zikuliwe na blood kuliko mtu wa stranger. Oh my gosh. Look at now this situation. Huyu mzungu hana hata ukoo na hawa watoto, hana hata ukoo na mama ya Betty Bayo, lakini vitu zote za Betty yeye ndio kila kitu, yeye ndio kusema. Akitaka kuuza ako na death certificate, yeye ndio next of kin, yeye mnajua next of kin ndio kila kitu na death certificate. Hata pesa zikiwa kwa bank, ukienda na as long as wewe ndio next of kin, uko na death certificate, unajua pin, password, kila kitu, ukienda unapeangwa pesa my friend, kama hey, we Wakenya na waomba tafadhalini, kama itawezekana, mtu akifikisha tu 30 years anaandika will, anaekanga hapo, ndio at least mtu akikufa mtu ana hey, my God. How I wish Betty Bayo angekuwa na will. How I wish. Yaani guys, tuombee tu Kanyari juu hapa kuna kisungumkuti. Hapa kuna kisungumkuti. Watoto wanaruhusiwa kwenda kuma UK lakini hawaruhusiwi kuona family members. Mango wanashinda kwa mitandao wakilia na maanti wote wanatuma tu macho. Hawawezi ongea kwa mazishi, hawakutambulikana haki hiyo familia. Kukosa pesa ni kitu ya ni, hey, kai. Yaani Kenya money is everything. Niliwaambia hata kama Betty aliuliwa, hakuna justice yenye inaweza patikana hii Kenya. Hata mwili ufukuliwe mara 20, hakuna justice yenye itapatikana. As long as kuna hizi. Ukiua mtu hapa Kenya alafu ukuwe uko na mado, my friend. Hey, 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 hey. Hakunanga shortcut. Lakini ingekuwa Saudi Arabia, my friend, kama mnajua sheria za Saudi Arabia, how I wish zingeletwa tu hapa Kenya. Na huko Saudi Arabia hakunanga corruption. Hakunanga corruption. Na wewe Kanyari mahali huko unashindia kulia na sistako haukumulilia hivyo, kwani ni nini inakusumbua? Ati unasema you wish Betty angekuwa alive sijui whatever. Betty alikuwa bibi ya wenyewe. Hata unaweza fanya Tasha jichukie, aone kama alikuwa ameoa malaya. Oh my gosh. So guys, mimi sina mengi, lakini tuombee wale watoto. We? Yaani vitu zingine zinakujanga hivi unasema, woi, what if wangekuwa watoto wangu? What if, ay. Yaani unauliza kwa nini vitu zingine zinakujanga hivyo. Sasa hao watoto watakuja hapa Kenya, wataanza kubweka tena, wataanza kufikiria vile mama yao alikufa. Kwanza Sky vile aliona damu ya mamake, huyo mtoto sijui kama atawahi heal akiwa pale. Lakini akiwa na Shiro Stuart manze, vile naona anaweza heal haraka sana. Shida ni ile hawezi enda kusomea huko, hawezi enda kukaa huko. Hey, kai. Lakini Shiro Stuart, unajua Betty Bayo was a close friend to Jane Muthoni. Betty Bayo was a close friend to, anaitwa aje huyu mwimbaji mwenye alikataa kumtolea Shiru wa GP. Lakini hiyo usiku wao watu walikataa kumtolea damu, imagine. Na mimi hata ile kitu huwa inanikasirisha ni yes, maybe hawakukuwa na damu, lakini mbona hawakupigia mama ya Betty Bayo wamwambie aongee na family member mmoja wakuja wadonatie Betty damu? Yaani Betty Bayo alikufa kifo ya uchungu. Yaani kukuwa na narcissist husband is very bad, is very bad. Yaani how I wish Betty Bayo angevumiliana na huyo mkora wake ambaye ni Kanyari. Afadhali, hey. Anyway guys, acheni tumalizie hapo na let me know what you think about it at the comment section. Na wenye tunasema ati tupee our family members time to heal. No, we are not going to do that. In fact, Tunataka kuona watoto wamerudi shule, watoto wako kwa ile nyumba, bado wako poa. We have to update you. Chenye tulianzisha lazima tukimalizie. Bye bye guys, I love you so much.